Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Kwema, mimi nahisi wengi hamnifahamu kiundani, ndio leo mnaniona hivi. Mimi sikuwa na dhamira ya kuja hapa kwenye hili kanisa, ila naweza nikasema ni nguvu ya Mungu ndio imenidondosha hapa.
Wewe ungechapa makofi makubwa kabisa kama unaamini na wewe nguvu ya Mungu imekuleta hapa. Chapa chapa makofi makubwa. Yes.
Maana nahisi Baba ana macho ya kiroho, ameona kila kilichoendelea juu ya maisha yangu na huu ugonjwa wangu niliokuwa nao. Naweza nikasema sasa hivi sina, nimepona.
Piga makofi mengi kabisa.
Yes. Ndio.
Mimi ni mgeni wa hapa Dar, maisha yangu ndo hivyo. Nilikuwa na maisha yangu mazuri, ila tu cha kuwa si maisha yenyewe hayo mazuri niliyapata kichawi. Mimi nilikuwa mshirikina, nilipewa mali na waganga, nimeishi nazo kwenye muda wa miaka kama 10.
Ehe. Ngoja kamata breki.
Hapo sasa.
Uliishi maisha ya ushirikina,
Niliishi maisha ya kichawi
ukawa na fedha za kichawi.
na mimi nilipewa utajiri kweli kweli.
Ulikuwa umepewa utajiri wa namna gani? Hebu tuambie.
Nilikuwa nimepewa utajiri wa kutokuzini nje, wa kutokufanya mapenzi nje ya ndoa ya mke wako.
Wa kutokuzini. Ehe. Masharti hayo.
Masharti, unajua hizi mali bana, usimuone mtu ana hela.
Ehe.
Usizitamani hela za mwenzako, ziache. Kuna watu wana hela wanajuta, wanatamani kuzirudisha walikozitoa.
Ehe.
Na pesa za kichawi huwa zina madhara yafuatavyo, kama hivyo unavyoniona mimi. Mimi hizo hela ndo zinanifanya huu ugonjwa aliouona mzee ndo kupitia hizo hela.
Ngoja, manake ulikiuka masharti ukazini.
Nilipokosea masharti, mali zikaanza kuyumba.
Ukaenda nje ya ndoa.
Nilikuwa na magari mafuso, nilikuwa na duka langu kubwa, nilikuwa nauza kwa makato, ni sio kwa rejareja.
Ni kwa jumla.
Lakini nilikuwa nauzia mgodini huko mjini Mwanza, nilikuwa na duka huko Geita Katoro, nilikuwa na duka. Lakini kwenye maisha huwa kuna changamoto. Mimi nimefika hapa Dar, sikutegemea nitafika Dar. Mpaka muda huu tunavyoongea mimi niko pale Kitambaa Cheupe, nalala hapo na wauni wavuta bangi. Mpaka kidogo walikuwa wametaka kunishawishi nianze kuvuta sigara, lakini mimi huwa naamini sana kutokana na mapito niliyoyapitia. Na mpaka sasa hivi ugonjwa una muda mwingi, lakini kwa imani nilionayo japo ni kidogo, siwezi kusema nimekomaa kiimani. Na ndio maana mnaona hapa mara naanguka mapepo. Kwa hiyo imani yangu bado, naomba Mungu anizidishie niwe na imani kubwa.
Yes.
Sasa Daudi, wakati unapewa utajiri wa kichawi, kuna vitu ulipewa?
Kuna vitu nilipewa na huu ugonjwa baada ya kuchukua maamuzi. Mimi kwenda kanisani sianzie hapa. Baada ya kuona nimekosea masharti, nikachukua vile vitu nikaenda navyo kanisani, vikachomwa moto, nikaombewa. Huu ugonjwa umenianza nikiwa nyumbani. Lakini kadri ninavyosimama kimaombi unakuwa kama unapotea. Sasa nikiingia kwenye mfumo wa utafutaji tena huwezi ukakaa tu hivi kwamba eti ukae tu sijui utapataje sasa kama ufanye kazi. Kwa hiyo unapoingia kwenye mzunguko wa utafutaji unakuwa kidogo na siku ambazo kama ubizi. Kwa hiyo mimi ugonjwa huu unahitaji nikomaze sana imani ili niwe na nguvu ya kumtokomeza shetani wa ushirikina kama huo.
Okay, mganga aliyekupa anasemaje?
Mganga aliyenipa alikuwa ananiita, lakini mimi nimeachana na hizo habari. Nimeachana nazo.
Ulikuwa na fuso ngapi?
Nilikuwa na fuso mbili na maduka mawili. Na nilikuwa nafanya biashara ya kupeleka mafuta mgodini.
Ya jumla.
Kule wanapochimba duara kuna petroli unakuwa unauza za kucholongea kuwashia maduara, majenereta yao wanavutia maji.
Fuso zilipoteaje?
Fuso moja iliungua na moto,
Nyingine?
nyingine nikauza.
Duka zilifilisikaje?
Duka lilifilisika kwa minajili ya madeni. Unajua unapokosea jambo watajitokeza watu wanakudai, utadaiwa na benki, mambo yanakuwa mengi tu, ina maana lile jini linakugeuka.
Linakugeuka.
Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo nimekataa kwenda kwa sababu huwezi ukaingiza vitu viwili kwenye na kuna watu mpaka saa hizi nishai kuwapeleka
Mganga amekuita umekataa.
Kwa huyo mganga.
Wengine wako hapa da.
Ehe.
Ndio hivyo wenyewe wamesimama kwenye vipengele, lakini sasa naona ni kama mateso tu kwa sababu vitu naona ni kama na wenyewe mateso kwa sababu unapokuwa na pesa haziruhusu kufanya jambo fulani.
Wamesimama kwenye kipengele.
Siku ikitokea mistake tu, ujue maisha yako yamekuwa ya mateso.
Lakini mbona hilo sharti lako lilikuwa ni zuri tu hata kwa Mungu?
Alikuwa zuri kwa kimadawa.
Kimadawa ni mbaya, lakini kwa Mungu ni zuri.
Unajua haya madawa yanakuwa na mambo mengi sana. Si mpaka sio mpaka umwage damu au ufanyeje.
Yalikuwa na masharti mengi.
Ni vitu vingi sana kwenye maisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi
Sasa Daudi, mke aliondoka kwa ajili gani? Kwani na yeye alishiriki hilo agano?
hakufanya hilo jambo, lakini sasa kwenye maisha unapopungukiwa kigezo cha pesa, mtu aliyezoea maisha mazuri ni ngumu kukaa naye.
Sawa kabisa.
Ni ngumu.
Yesu.
Na ndo maana hapa naweza nikasema kwa muda ule unaniuliza lile swali kwamba nikuletee mke wako. Na hisi nilikubali, nilikuwa sijakaa kwa kujitambua. Lakini hakuna mwanamke anayekubali kuishi kwenye maisha magumu hata siku moja. Lazima mtakorofishana tu. Hakuna mjinga wa hivi.
Sasa Daudi, Yesu alipowaponya watu aliwaambia msitende dhambi tena.
Sawa.
Je, utaweza kuvumilia usirudi kwenye huo uchawi?
Nitaweza kuvumilia kwa sababu nafsi imechukua maamuzi. Na mimi nimeingia hapa, naweza nikasema nimeingia bila kujua nimeingiaje. Kwa sababu kwanza mazingira niliyopo, wale watu ninaokaa nao, nimejaribu kuwauliza bana, hapa nitapata kanisa la kwenda kuabudu. Kwanza nimekuja hapa nasikia kichwa kinachemka, na hisi kule nilienda nikawaambia kichwa kilikuwa kinatokota hivi. Kuna muda fulani nijikuta tu nimeamka sielewi nilifanyaje, kichwa kimepoa, ndo nikaamua niende nikaandike kule ushuhuda. Lakini sikupangilia kutoa ushuhuda wote.
Yes.
Kwa hiyo huwa nafahamu mimi na Mungu wangu, lakini mwingine anaweza kaniona natembea akasema huyu jamaa yupo sawa, lakini mimi ndo nakuwa naelewa ni nini nakutana nacho ndani ya kichwa changu. Kuna muda nakuwa sina amani, yani naona nateseka na vitu ambavyo vinanitesa ambavyo nilivitaka mimi mwenyewe. Lakini basi sio ndo changamoto ya kusema nitakuwa nimekata tamaa. Naomba tu Mungu mimi anizidishie huu maisha marefu. Maisha huwa hayaishi pale pale. Kikubwa ni kujipa moyo na kutokata tamaa mapema.
Amen.
Mungu huwa anamtetea mja wake.
Atakutetea.
Yes.
Daudi, katikati ya wiki ijayo ukipata muda, Jumanne au Ijumaa, tutaonana nikupe maelekezo. Amen.
Bana, mimi nashukuru sana.
Nikupe maelekezo namna ambavyo utaomba ili hiyo hali imalizike kabisa na Yesu afungue uchumi wako ukapate fedha kutoka kwa Yesu.
Chapa makofi makubwa kanisa. Yes.
Ni